Yaka. Yaka. Yes, Zakaria.
Rikatakabaraba yandana masakarabakotaro.
Messiah. Wewe ni Bwana.
Paza sauti yako mbele za Bwana aliye hai.
Bwana, wewe ni Bwana.
Mwambie Bwana, niko mbele zako katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Neema yako Kristo Yesu inatawala Baba, unatawala Mfalme. Ni wewe mwenye nguvu, ni wewe mwenye uweza, unastahili. Shakarabakoriba rika mama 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 baba baba yandarababa sakarabaro shandarabakotarabakayabo rika mandarabakotarabakoриba. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Mfalme, unaweza kimbilio. Hakuna Mungu kama wewe. Tunakupa utukufu, tunanyenyekea mbele zako Bwana. Kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu, nikuone maishani mwangu, nikuone maishani. Imba kiu, kiu yangu Yesu, imba kiu, kiu yangu Yesu, imba kiu mama, kiu yangu Yesu, imba kiu yangu, kiu yangu Yesu. Bwana Yesu nikuone, oh Bwana Yesu, oh Bwana Yesu nikuone, oh Bwana Yesu, imba kiu wewe, kiu yangu, imba kiu mama, imba kiu wewe, imba kiu mama. E Bwana Yesu nikuone, e Bwana wa Bwana, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, imba kiu wewe, kiu yangu, imba kiu wewe, kiu yangu, imba kiu mama, kiu yangu, imba kiu wewe, e Bwana Yesu, e Bwana wa Unisamehe, nisamehe, nisamehe, naomba unisamehe, nisamehe, nisamehe, naomba unisamehe. Oh, hata kama Ee Bwana Yesu, Ee Bwana mabwana, naomba Ee Bwana Yesu, nisamehe, nisamehe, naomba. Ee Bwana Yesu, nisamehe, nisamehe, Bwana Yesu, hata kama ni ambia Bwana Yesu ya oh Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, oh Bwana wa Bwana, nisamehe, nisamehe, ee Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, hata kama ninaumwa, naomba uniponye. Hata kama ninaumwa, naomba uniponye, niponye, niponye, naomba uniponye, niponye, niponye, naomba uniponye. Hata kama ninaumwa, hata kama Bwana Yesu, naomba uniponye. Bwana Yesu, hata kama nina oh Bwana Yesu, naomba uniponye. Bwana Yesu, niponye, niponye, naomba uniponye. Bwana Yesu, niponye, niponye, naomba uniponye. Hata kama sina mali, naomba unibariki. Hata kama sina mali, naomba unibariki, nibariki, nibariki, naomba unibariki, nibariki, nibariki, naomba unibariki. Hata kama sina mali, hata kama sina mali, oh Bwana Yesu, naomba unibariki. Bwana Yesu, Bwana Yesu, oh nibariki, nibariki, oh nibariki. Oh Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, hata kama sina mali, hata kama sina, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Inua mikono yako juu. Baba, asante kwa ajili ya neema yako na uwezo wako. Tuko mbele zako, tunanyenyekea watoto wako, kama vile Mfalme Daudi alipozipokea salamu kutoka kwa nabii Nathani. Bwana Yesu alikubali akadondoka kifudifudi akikuomba umsamehe. Nasi Bwana Yesu, Warumi anasema sisi sote tumetenda dhambi na tumepungukiwa utukufu wa Mungu. Tunaomba Bwana Yesu ukatujaze tena nguvu zako na utukufu wako. Tunapokuwa mbele zako Bwana, tusiangalie tu kwa habari ya kutafuta vitu vya mwilini. Tazama msalaba na mahusiano mema pamoja na sisi Bwana.
Unaitwa Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi. Unaitwa Niko ambaye niko, maana yake Bwana ulikuwepo tangu awali. Bwana Yesu hujawahi kushindwa. Nami naomba kila mtu aliyefika jioni ya leo, mkono wako wenye nguvu Bwana Yesu ukakumbatie, kaonekane katika jina la Yesu. Amen. Naomba tuketi. Bwana asifiwe. Mungu akubariki kwa ajili ya siku njema kabisa tuliyopata nafasi ili tuweze kuwa mbele za Mungu. Sema amina tena. Wewe umepata nafasi. Wewe umepata nafasi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yako, maana wengine wanadhani ibada ni Jumapili tu. Ndio maana kuna mchungaji mmoja yeye aliamua kufanya ibada Jumapili tu. Sema tukutane Jumapili, lakini hatuwezi tukaacha kusogea nyumbani mwa Bwana. Sema amen. Mungu ni yule yule, hata wanadamu kama wamtaki, lakini ni yule yule, hajawahi kubadilika. Andika kichwa cha somo letu muhimu sana, na Mungu amenisisitiza kwa sababu nimekuwa nikiendelea kumwomba Mungu akanisisitiza nikufundishe hili jambo. Sikumbuki sana kama nishawahi kulifundisha, lakini ni muhimu sana ukalijua kabla ya mambo yote. Andika kichwa cha somo, roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi. Ukisoma kitabu hiki cha Zekaria sura ya 12 na mstari wa 10, Biblia inasema, nami nitamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikufundishe kitu kinachoitwa roho ya maombi. Nimekuwa nikitafakari sana namna gani watu tunaweza tukaishi maisha ya ushindi, namna gani watu tunaweza tukaendelea kumwona Mungu katika maisha yetu, namna gani watu tunaweza tukakaa mbali na dhambi, namna gani watu tunaweza tukakaa mbali na mashetani na mizimu, namna gani watu tunaweza tukakaa mbali na kila namna inayowatesa wanadamu, magonjwa, namna gani watu tunaweza tukakaa mbali na kukataliwa na kuonewa. Nikaona njia pekee kabisa ambayo inaweza ikamtoa mtu katika hizo hali zote ambazo wanadamu wote duniani wanazihangaikia, nikaona ni nguvu ya maombi. Sasa watu wengi kiuhalisia wanapenda kuombewa, but they cannot pray. Yani wanahitaji kuombewa lakini hawawezi kuomba, hawana nguvu binafsi ya maombi. Sikiliza, kuombewa sio dhambi, kuombewa ni vizuri, kwa sababu hata Bwana Yesu walimfuata wanafunzi wake wakamwambia, Mwalimu, tunaomba utuongezee imani, tunaomba utuongezee imani. Maana yake imani iliongezewa kwa kuwaombea, aliwaombea imani yao ikainuka. Watu wa Mungu, kuombewa ni vizuri sana, lakini huwezi kudumu maisha yako yote ukiombewa. Lazima uchukue hatua ya kujua kuomba kama wengine wanavyoomba. Ushindi wa kweli na ushindi wa kudumu upo kwa mtu anayejua kuomba. Sema amina. Bila kujua kuomba, utakuwa mtumwa wa kuombewa. Na watu wengi Dar es Salaam, si Dar es Salaam tu, sasa hivi imetapakaa kila sehemu. Watu wengi ni watumwa wa maombi. Akisikia maombi yako kusini, ataenda kusini. Akisikia yako kaskazini, ataenda kaskazini. Akisikia yako mashariki, ataenda mashariki. Akisikia kila sehemu anajaribu kufika. Kwa nini? Kwa sababu hajakubali Mungu amsaidie aweze kuomba. Kuna vitu vingine Mungu hahitaji uombewe na mtu yeyote, na ndio maana hata ukiombewa unajisumbua tu. Kuna vitu vingine Mungu anataka wewe useme mwenyewe. Sema amina. Maana Biblia inasema hivi, kabla hujaomba Mungu anajua mahitaji yako. Sasa unapopitia, kuna vitu vingine sio vya kupitia kwa mtu.
Kuna vitu vingine wewe mwenyewe unatakiwa ujue kusema mbele za Mungu. Kuna watu unaweza ukamkuta yupo kwenye kanisa la Kipentekoste au anasali kwa watu wanaoomba. Anaweza akakaa hata miaka 5 lakini hawezi kusema hata Bwana Yesu nisaidie, nimekaa Bwana hiki kitu, Yesu nipiganie. Watu wanapoanza maombi, yeye tu ananyamaza, anasikiliza au anaangalia au anakaa, hana cha kujitetea. Sasa mpaka unajiuliza, unamwonea huruma kwamba wewe utaombewa mpaka lini? Na ndio maana kuna vitu vingine utaombewa havitaondoka mpaka pale utakapojua kusimama binafsi kwenye swala la maombi. Sema amina. Wangapi mnanielewa? Sasa twende taratibu. Hapa nafundisha watu wanaoenda mbinguni na watu wanaompenda Yesu. Sema amina. Mimi naamini wewe unampenda Yesu ndio maana umekuja. Sasa nataka nikufundishe kwa sababu unampenda Yesu namna gani unaweza ukaendelea na huyu Yesu. Sasa watu wengi unakuta ni wana maombi, wanajiita wana maombi, wanakwenda kwenye vituo vya maombi au lakini hawawezi kuomba. Na shetani ili amweze mtu lazima aondoe kiu ya maombi. Maombi ni kiu. Bwana sifiwe. Kuomba ni kiu, kama vile ambavyo unaweza ukapata kiu ya maji. Na ndio maana nimekuja na somo linaloitwa roho ya maombi. Maombi ni roho. Kama una roho hauwezi kuomba. Maombi ni kiu. Unaweza kuwa umekaa ukasikia kiu, ukasikia msukumo kwamba anza kuomba sasa, anza kutamka hivi sasa. Ni kiu. Sasa shetani akitaka ampige mwana wa Mungu ili asipate haki zake mbele za Mungu, lakini pia asiweze kufurahia wema wa Mungu, lakini pia asiweze kutembea na Mungu, cha kwanza anachokifanya anaondoa roho ya maombi. Na ndio maana kama ulikuwa mwombaji, una uwezo wa kuomba saa moja, una uwezo wa kuomba masaa mawili, au walau ulikuwa unaweza kuomba hata nusu saa, lakini imefika sehemu hujisikii kabisa roho ya kuomba. Hilo sio tukio la kawaida, tayari muovu amekwisha ingia, kwa sababu shetani hatoshindana na wewe kivyovyote kama una roho ya maombi. Atakachokifanya, atashindana na wewe kuhakikisha anaondoa roho ya maombi, kwa sababu ndani ya maombi ndipo shetani anapozibiwa nafasi, ndipo shetani anapozibiwa njia, ndipo shetani anapozibiwa kila chaneli zote ambazo unaziona zinazotenda kazi duniani. Shetani ukiingia kwenye maombi unaanza kublock zile system. Sasa ukishablock, anaangalia ni mlango gani huyu unayemsaidia huyu jamaa ni mwombaji. Unashangaa mtu anadhibitiwa kwenye maombi. Alikuwa na uwezo wa kuomba nusu saa, anaanza kuomba dakika 10. Na anachukulia kawaida, anaomba tu, Baba nisaidie hivi na hivi, analala. Usiku hawezi alikuwa anaweza kuamka usiku, hawezi kuamka usiku. Nataka nikwambie, kama ulikuwa unaomba awali, sasa hivi huwezi kuomba kabisa, jua shambulio la kiroho limekwisha ingia kwenye maisha yako. Shetani siku zote, na ndio maana vikundi vya maombi makanisani waga vidumu. Kwa nini havidumu vikundi vya maombi makanisani? Kwa sababu shetani anajua watu wa Mungu wakiungana wakaomba kiukweli ukweli, achana na hii mikesha ambayo tunaifanya mara moja moja. Yaani ndani ya kanisa kuna kuwepo na watu, kundi la watu 5, 10, 20 ambao wamesema lazima tuombe ili ufalme wa Mungu uinuke, lazima tuombe ili kazi ya Mungu iende. Shetani siku zote huwaga analeta mafarakano ndani ya vikundi vya maombi. Unashangaa watu hawaanzi kuelewana, unashangaa anaanza kuwapiga kwa usingizi, unashangaa anaanza kupiga, anawapiga kwa dharura tu, unapata udhuru, yani mimi leo sitakuwepo, hivyo inaenda kama ni Ijumaa au Alhamisi, Alhamisi ya kwanza mtu haonekani, ya pili, ya tatu unakuta tayari amekwisha zoea. Sasa anasema mimi nitaomba hapa hapa nyumbani. Hata nyumbani akikaa hawezi kuomba. Watu wa Mungu, swala ambalo shetani analiogopa ni swala la maombi. Sema amina. Ndio maana nataka nikwambie, makanisa yasiyoomba, achana na makanisa ya mfumo, kwa sababu makanisa ya mfumo mtu umezaliwa ndani ya dini, kwa hiyo unajua dini yangu ni pale utaenda tu. Lakini nazungumzia makanisa yanayo makanisa ya uamsho, makanisa ya kiroho, au tunasema Pentecost Church, makanisa ya Pentecost. Angalia kanisa lisiloomba matokeo yake yalivyo. Makanisa yasiyoomba, angalia lilivyo kanisa linavyokuwa linafanana, angalia watu wake walivyo. Shetani kitu pekee ambacho kinamtoa jasho ni maombi. Sema amen. Maombi. Lakini watu wengi hatuombi, tunasubiri kuombewa. Ndio maana tunajichelewesha. Ni vizuri sana kama ukiomba ukaja kanisani ukaombewa, ile nguvu ikikusanywa ikaungana inafanya kitu kwenye ulimwengu wa roho. Lakini ni ngumu sana haya maombi unayoyapata hapa Mimi sikuhubiri kukufariji, ila nakuhubiria maisha ambayo ukiamua kuishi utakuwa mshindi. Na kuhubiria kwa sababu mimi ndio nayo yaishi na nauona ushindi. Sema amina. Bwana asifiwe. Sasa watu wengi wameondolewa mizigo ya kuomba. Watu wengi walikuwa ni waombaji wazuri, wanajua kuomba. Yaani ukishaipokea hii roho ya maombi, yaani unakuwa na hamu ya maombi. Ukishafika muda wa kuomba unasikia hamu ya kuomba. Lakini kuna watu ukifika muda wa kuomba anahisi yaani kama mnasema omba omba kanisani kwa jina la Yesu, omba omba. Inafika sema anasema mchungaji samalize tu. Bwana anachelewa. Ombi la kwanza tunaomba, anasema hapa la pili anamaliza. Ukiongeza la tatu anasema mbona amalizi? Jua shetani amekwisha kukamata. Amekamata ulimwengu wako wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnanielewa? Bwana asifiwe sana. Natamani unielewe kwa sababu maombi ni zaidi ya kitu chochote. Ndani ya maombi kuna kila kitu unachokitaka. Yaani maombi tunasema ni full package. Ni package nzima, ni kitu kizima ambacho ukitaka uzima unaupata, ukipata amani unaipata, ukitaka fedha unaipata, ukitaka kazi unaipata. Hakuna jambo linaloweza likashindikana ndani ya maombi. Sasa kitabu tulichosoma Zakaria anasema Bwana atawamwagia roho ya nini? Ya maombi. Nami nitamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba. Roho ya neema na kuomba. Hebu turudie wote, roho ya neema na kuomba. Ukiwa na roho ya neema na kuomba, my friend, wewe sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida. Kila mtu anahitaji roho ya neema na kuomba. Huwezi kuomba kama huna roho ya neema na maombi. Huwezi. Lazima uwe umejawa nguvu ya Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetusukuma tupate kuomba. Roho Mtakatifu ndiye anayeweka kiu ya maombi. Na wakati mwingine anaweza akaamua uombe muda gani. Muda wowote Roho Mtakatifu akikujilia utasikia kabisa acha chochote, anza maombi. Lakini mimi nina uhakika kabisa, sizungumzi kwamba Mungu ananifunulia, ila anazungumza tu kwa uzoefu kwamba kuna watu hapa toka asubuhi hajaomba. Toka asubuhi hajaomba wewe. Yaani ulipokurupuka tu kitandani hata kusema Yesu asante kwa ajili ya ulinzi. Asante Bwana, siku nyingine tena naiweka mikononi mwako, naomba ukafanikishe njia zangu ninapokwenda kwenye biashara yangu. Bwana ukanifanikishe, nipiganie Yesu, najifunika kwa damu ya Yesu Kristo, na siku ya leo ikawe njema, nikatembee na nguvu zako na uwezo wako. Kuna watu wakiamka asubuhi, yaani anachokijua anasubiri Jumapili ndo aje sasa kanisani. Sasa mtu kama huyu, nataka nikwambie masuala ya kiroho ni magumu sana kwako. Huwezi kupata ushindi kama uombi. Bwana asifiwe. Huwezi kupata ushindi. Huwezi kupata ushindi. Ushindi upo kwa wanaoomba. Ndio maana Biblia inaeleza kwa habari za Musa alipokuwa anapigana na maadui zake, Israeli inapigana na taifa lingine. Biblia inasema Musa alipokuwa anainua ile mikono, maana yake alikuwa anainua kwenye maombi. Sema mimi. Alikuwa anainua mikono anasema, Yesu tusaidie, Baba tusaidie, tupiganie watoto wako, tunavamiwa, tupiganie. Biblia inasema alipokuwa akichoka, alipokuwa akishusha mikono, Israeli anashinda. Ila alipokuwa akiinua mikono, Israeli wanafanyaje? Wanashinda. Kumbe ushindi wetu upo katika maombi. Hiyo biashara unayoitafuta yenu ipo katika maombi. Huyo mume unayemhitaji yupo katika maombi. Hujaomba ndio maana hujapata mume, hujaomba. Yaani unaweza kusema naomba lakini hujaomba. Unajua Yesu anafika, sio kwamba wanafunzi hawakuomba siku ile. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 26:40, sio kwamba wanafunzi hawakuomba. Hapana, wanafunzi waliomba. Lakini Yesu anaenda na kuta wamelala, anawaambia hamjaomba nami hata saa moja. Maana yake waliomba lakini hawakuomba kwa kiwango kinachostahili. Watu wengi tunaomba lakini tunaomba chini ya viwango. Tuko chini ya viwango. Maombi ya chini ya viwango hayawezi kukutoa kwenye shida ulionayo. Sema amina. Sema amina. Wewe unaomba maombi ya kilo 50.
Wakati tatizo lako lina kilo 100, tatizo lako haliwezi kuondoka. Kilo zako 50 zitamezwa na kilo 100. Sema amina. Lakini kama tatizo lako ni la kilo 100, ukaamua kuomba maombi ya kilo 150, lazima ushindi utapatikana. Sasa Wakristo wengi wana matatizo, wanatumia njia nyepesi kutatua matatizo mazito. Sawa sawa, unataka kumuua tembo kwa risasi ya kawaida, alafu unatumia gobole, hawezi kufa tembo. Wana risasi zao maalum za kuhakikisha kwamba wakipiga tembo anadondoka chini. Sasa watu wengi wanatumia njia nyepesi ya kutaka kutatua matatizo mazito. Na nataka sipendi sana nikutie moyo, napenda tu nikwambie ukweli kwamba matatizo yako sio rahisi kuondoka usipotambua uzito wa tatizo ulilonalo. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, Bwana asifiwe. Kitabu cha Warumi 8:26 Biblia inasema, hebu tafutie Warumi 8:26. Kama hujafika nasoma. Biblia inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika, kutamkwa. Ndio maana nikakwambia maombi ni roho, in the spirit. Kuomba ni roho. Yaani huyu ana roho ya maombi. Huyu ameingia na roho nyingine. Kwa hiyo maombi ni roho. Ndio maana kuomba hakuna, ngoja nikwambie, hakuna mzigo mzito, kazi nzito duniani kama kuomba. Kuomba ni kibarua. Bora ukalima, kwa sababu unapolima unajua nimeanzia sehemu, nimefika sehemu. Hiyo ukiomba ukaambiwa, hey, vipi jambo lako sasa ambalo umeliombea? Hakuna jambo zito kama kuomba. Sasa Biblia inasema hatujui kuomba ipasavyo, na ndio maana watu wengi ni wagumu sana. Yaani huwezi kutenganisha maombi na Roho Mtakatifu. Ukitaka kuomba lazima uwe umejawa na nguvu za Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu anatufanya tuombe katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize hii point moja kwamba, nisikilize vizuri kwamba unaweza ukiwa na Roho Mtakatifu, ni kweli unaweza ukawa unaumwa kichwa, ila wewe unaingia kuombea kichwa, Mungu niponye kichwa, ila Roho Mtakatifu unashangaa tu anaweza kuambia ombea wagonjwa hospitalini. Sio kwamba utakapoombea wagonjwa Mungu hatakuponya kichwa. Biblia inasema utakapojishughulisha na mambo ya kimungu na Mungu atajishughulisha na mambo yako. Maana yake unapoanza kuombea wagonjwa, Mungu anaposhuka kuwaponya wale, kabla ya kuwaponya wale anamwangalia yule anayeomba. Na ndio maana mwimba tenzi aliimba akasema, usinipite Mwokozi, unapogusa wengine na mimi ufanyeje? Uniguse. Unatakiwa uelewe maandiko. Sasa mtu anakuambia mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa watu wengi waga walielewa ile andiko. Watu wengi watasema kabla ya kujipenda lazima umpende jirani. Haijawahi tokea. Mpende jirani yako kama kwanza nafsi, yaani nafsi yako unapoipenda ndivyo ambavyo unatakiwa umpende nani? Jirani. Sasa hali kadhalika kama unaanza kumwombea mgonjwa, Mungu anachokifanya kabla ya kumponya yule mgonjwa, lazima anapita kwako kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Roho Mtakatifu anatufanya tuombe katika mapenzi ya Mungu. Na ndio maana kama huna Roho Mtakatifu, maombi ni mazito sana, ni magumu mno. Huwezi kuomba kama huna Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiye anakuletea maneno. Mtu mmoja aliuliza akasema, hivi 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 mbona unaomba sana masaa mawili matatu, unafanya fanyaje? Maneno yaishi. Yeye akianza tu anaanza kwa moto. Baba, kwa jina la Yesu nakemea mapepo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Tayari kwa sababu hana dereva anayeongoza ile safari ya maombi. Roho Mtakatifu ni dereva anayekuongoza. Sasa ukianza kuomba, nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi. Akaniuliza mbona? Nikamwambia hata mimi sielewi. Sababu nikishaanza kuomba nashangaa tu, yani sitamani kuacha, natamani niendelee tu kuomba. Natamani niendelee kuomba. Watu wa Mungu, kama huna Roho Mtakatifu, make sure Hakikisha unajazwa na nguvu za Mungu. Roho ya maombi ikija juu yako, utaomba hata mume wako atakushangaa. Halo? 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 Unaelewa kitu nasema? Nishafundishaga somo nikaombea wamama sehemu fulani. Mume wake alikuwa na tabia akirudi usiku saa 6 amelewa, anampiga kweli kweli. Kamwambia wewe mama hujapata nguvu ya maombi. Tukaomba, watu wakapokea roho ya maombi. Alipofika akapika akamaliza, mume siku zile uzuri amerudi mapema, akala, akaanza maombi saa 4. Siku zote alikuwa anaomba dakika 20. Akaanza maombi saa 4. Akaomba mama, akaomba. Anaona tu mwanaume anashika nguo, anainuka kwenye kitanda, anainuka kwenye kitanda, anaenda sebuleni. Kumbe wakati anaomba anasema alikuwa anasikia kitanda kama kinamrusha juu, moto unawaka. Akaomba kuanzia saa 4 mpaka saa 11. Mume akamuuliza, hivi haya maombi umetoka nayo wapi? Akamwambia, naomba na mimi unipeleke, huenda nikaacha roho ya ulevi nao nitesa, kwa sababu haya maombi sijawahi kuyasikia popote. Sema amina. Mume alikuwa atishwe na dakika 20, ila alipoona mwanamke dakika masaa 6 anaongea na Mungu pasipo kukauka, mume alishangaa sana. Kuna vitu havitaenda mpaka uchukue hatua ya ziada, mpaka uchukue maombi ya ziada. Kama umezoea kuomba dakika 10, anza kuomba na kuendelea zaidi ya dakika 10. Sema amina. Najua kuna watu hapa nikizungumza hata dakika 20 hawezi kuzifikisha, kwa sababu humu humu tukiwa tunaomba, mimi naangalia. Tuombe, tuombe, anaanza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu akusaidie sana. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kitamu kama kuomba. Utawahi kuona watu wanaomba. Nilikuwa na mdogo wangu mmoja Mbeya, tukianza maombi ni wa kike, akiingia ukutani anapomsema shetani utazani anamuona yuko hapo. Nakwambia wewe shetani. Yaani anagonga ukuta, ataomba masaa matatu bila kusema amini. Kwa jina la Yesu wewe ukuta nakupiga, kupiga shetani. Lakini kusema shambulia, wewe tunapiga kwa jina la Yesu. Unarusha mikono alafu unamaliza kwa jina la Yesu. Unaenda unasema taratibu, pap unanywe. Utashangaa shetani anapokushawishi anakuambia nenda ukae, unarudi kwenye kiti pap, unakaa. Wakati wenzako wanashambulia, umekwisha isha. Roho ya maombi hamna. Hello. Na tena naomba watu mnaokesha hapa kuomba. Ni marufuku kuomba saa moja. Marufuku. Marufuku kabisa. Wewe mwana maombi ukija si chini ya masaa 3. Sema maneno yote ambayo unajua duniani. Yakiisha sema yoyote unayojua. Hata kusema Mungu, Ibrahimu anasema, wewe sema chochote. La msingi masaa 3 yafike. Bwana asifiwe. Ila tu unapiga risala. Mwana maombi unatoka nyumbani, unakuja kanisani. Unaomba lisali moja. Yaani hilo lisali ndio linakufikisha kwenu. Lisali ndio unaomba. Wewe kuanzia leo si chini ya masaa 3. Mkianza saa 5 mpaka saa 8. Ikiwepo timekeeper, anakuwepo timekeeper, anakuwepo anayetunza muda, anaangalia muda rama mama akiwa umenyamaza, wewe endelea bwana, muda bado saa 7 na dakika 10 mpaka saa 8 kamili tuendelee. Ndivyo inavyokuwa. Bwana asifiwe. Mimi nikiamua kuomba nikisema leo naomba masaa 2, naweka saa pale. Naomba na baba, nikihisi kama anachoka naangalia, namwambia we bado, kwa jina la Yesu naendelea, naendelea, naendelea mpaka masaa 2 yafike. Wakati mwingine watu wa Mungu, maombi ni kulazimisha. Sawa? Usisikie mwili ukasema, ni kuna siku nimekuja kwenye maombi nilikuwa peke yangu. Usiku nimefika kama saa 6. Nikaingia ofisini kuomba. Nikafika nikasikia kama uzito ananiambia, si urudi ulale. Bwana asifiwe. Nikachukua begi, nimefika hapa mlangoni, nikasikia yule ananiambia, shetani amekuweza. Nikasema ushinde kwa jina la Yesu. Nikarudi. Niliporudi nikasikia sasa roho ya maombi inaanza kuja. Niliomba siku hiyo mpaka karibia saa 10 ndo naondoka. Nasema kumbe shetani anataka nidanganye. Kwa hiyo watu wa Mungu, wakati mwingine ukisikia uchovu na uzembe ni kulazimisha. Halo? Mkiwa mnaombea hapa kanisani ukisikia kama unataka kuzidiwa, toka nje, nyosha viungo. Sema amina. Hapo rudi upya kanisani, endelea kuomba. Lakini marufuku kuomba saa 1 kama umetoka nyumbani kabisa, umekuja kumwomba Mungu mahali hapa. Kuanzia masaa 3 na kuendelea. Sema amina.
Kwa hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tunahitaji roho ya maombi na roho ya neema iwe juu yetu. Tukishaipokea ile ndio inaamua sasa ni wakati wa maombi. Roho ya maombi ikishakuja juu yako ndugu yangu, sio rahisi kuzuilika. Hata kama wanasema Chanika kuna uchawi, uchawi huwezi ukazidi roho ya maombi. Uchawi una nguvu kwa watu wasiokuwa na Mungu. Sema amen. Ukishakuwa na Mungu, uchawi ni kitu kidogo. Mtumishi Kibila alikuwa ananiambia kuna mchungaji alikuwa anafundisha nini? Kuna mchungaji alikuja Chanika hii haijui kwa kama ni Chanika. Akaja bila Roho Mtakatifu akaanza kufundisha vita vya kiroho. Kapiga somo. Alipolala asubuhi akajikuta yuko nje. Sasa yeye alikuwa na nguvu. Alikuwa bado. Mwana maombi hutakiwi kupapaswa na mchawi usiku. Yaani wewe umeokoka unaomba afu mchawi anakuja na kufinya finya. Bado hujaomba. Maombi ni zaidi ya moto. Muombaji anapotembea, shetani akifungua macho akamuona, ni moto ndio unatembea. Amuoni, anaona moto. Ila tu kitakachomtambulisha wewe, huyu yule ni sura ioni, anaona moto tu unapita. Kukusogelea na kusogelea. Wewe ulishawahi kuona nzi? Ulishawahi yaani sehemu safi kabisa imesafishwa, unakuta nzi kibao, lakini nenda jalalani ukute nzi za kutosha. Au ulishawahi kuona nzi anatua juu ya moto? Inawezekana? Akitua inakuwaje? Amekufa. Ndivyo maombi yalivyo. Kapepo kaje tu, umetoka kwenye maombi, pepo hawezi kusogea, jini hawezi kusogea, ugonjwa iwe ni pressure kisukari haiwezi kusogea kwa mtu anayeomba. Ndugu zangu, nakwambia ukweli. Ndio kuna mama mmoja Mbeya walimpima wakamwambia una ukimwi, akaanza kumeza dawa karibia miaka 12. Siku moja akaja kanisani kwetu akakuta mchungaji anahubiri habari za uwezo wa Mungu. Kwa hiari yake na kwa imani akasema kuanzia leo dawa hapana, nifie kwa Mungu. Bwana asifiwe. Akaamua kuanza maombi yule mama. Aliomba pale Mbeya mjini, aliomba siku 30, akaisikia sauti ya Mungu inatoka mbinguni inamwambia, nimeiona imani yako, nimekuponya. Kaenda kupima, madaktari wasema hautulikosea, lakini mbona miaka yote tunapima maendeleo. Yule mama akapona. Kapona nini? Ukimwi. Ambao watu wanasema hakuna dawa, ni kuna dawa tu za kurefusha maisha. Nani alikwambia? Ila mimi sikushauri kama unameza dawa kwamba ukaziache, kwa sababu wewe inategemea na imani ulionayo. Sema amen. Sije ukakurupuka ukasema nimesikia kanisani wanasema, ukatupa tu, kumbe imani hauna. Unakufa mapema na tutakuzika. Lazima uwe na imani thabiti. Bwana asifiwe. Una ugonjwa unakusumbua, amua kuingia, amua kuomba uone. Unaitafuta njia gani? Njia gani ipi ambayo unataka upite? Ingia maombi. Ndio maana mimi naweza nikawa natangaza vitu hapa kwamba tunahitaji milioni kadhaa. Ndio mtu sasa ambaye ana imani sema tutapona mwaka huu kanisa hili. Lakini utashangaa hujatoa. Mimi nakwambia tayari jambo limetendeka. Zimetoka wapi? Mimi naamini kwenye maombi ndio kuna fedha. Sema mimi. Ninapojichimbia kwenye maombi, ninapowasha redio yangu nikaanza kuita Baba kwa jina la Yesu, naomba kama kichaa, naamini ndivyo Mungu anaofanya. Sasa hata wewe chochote unachokitaka kipo kwenye maombi. Ukiwa mzembe wa kuomba wafa, umekwisha. Ukiwa mzembe wa kuomba, na mapepo yatafanya kituo nyumbani mwako. Hautaacha kurogwa kama uombi. Na tena shetani alivyo, kabla ya kusema mimi nimeokoka, huwaga hana shida na wewe. Sema mimi. Kwa sababu mnakuwa chama kimoja, mnakuwa sehemu moja. Unapotangaza nia nimeokoka, ukaanza kusogea hapa, tukiomba anachomwa chomwa moto kidogo shetani, halafu karudi nyumbani akaja akakuta una moto, ndipo anapoanza kukushughulikia ipasavyo. Ndio maana kuna watu waliokoka, baada ya kuokoka wakapitia majaribu wakaacha wokovu. Kwa nini? Kwa sababu kiwango chao cha maombi kilikuwa kidogo. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina tena.
Wangapi mnahitaji roho ya maombi? Unaitaka hiyo juu yako? Ukifika nyumba ya kupanga wanasema huyu leo amelala wapi huyu? Ametoka wapi? Unajua ni mbaya kama umeokoka halafu watu hawajawahi kusikia nyumbani kwako hata kama unafanya maombi. Sisemi uwakea, lakini siku moja unawatikisa hata saa 2. Unasema Baba, kwa jina la Yesu naita moto Roho Mtakatifu. Wanasema huyu ametoka wapi? Lakini kuna watu mmeokoka hapa, sala zenu ni zile zile. Yesu nitunze, kwa jina la Yesu ni muda wa kulala, nifunike na kemea mapepo yote na wachawi. Amen. Uko ndani ya neti. Hapo wakati mtu anaongea hivyo yuko ndani ya neti. Hivi shetani atakuacha? Ndio maana utaota makaburi usiku. Ndio maana utaota majinamizi. Ni mbaya sana mtumishi wa Mungu kama na majinamizi. Unakaba mpaka pumzi inataka kutoka, ni mbaya kuliko. Very dangerous. Sasa inawezekana kuna watu hapa mnasali hapa, mnaomba, lakini nyumba ya pili unapoishi hakuna anayejua kama wewe unaomba. Ifike sehemu mtu akitokewa na shida usiku akutafute wewe. Sema amina. Wasema lakini kuna nyumba ile kuna mtu waga anaomba usiku, huyu mama anasali huyu. Wakufuate wewe waseme kuna mgonjwa usiku amesumbua, tunaomba muombee. Sema amina. Na wewe ukifika unasema kwa jina la Yesu. Tena ndio nikufundishe, ukifika unasema kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, wewe pepo ugonjwa toka. Utashangaa tu pepo linaondoka. Tayari umeongeza credit kwenye ufalme wa Mungu. Hata kama kuna mchawi wa siri ambaye alikuwa hakujui, anaweza kusema huyu mama sio mchezo. Nilikuwa na mshirika mmoja Mabibo, alikuwa anaitwa Mama Lecho, nimemkumbuka. Mama Lecho alikuwa na imani sana. Siku moja pale walipokuwa wamepanga, binti mmoja wa Kiislamu akalipuka majini. Bwana asifiwe. Alipolipuka majini akasema sitaki nione mtu nitakayemuona na ninakunywa damu yake. Yule mama akasema we, labda kama Yesu naye muamini amekufa. Ninaenda. Watu wakasema Mama Lecho utakufa. Yule binti hataki amuone mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama akachukua Biblia akaingia. Akasema nakuunguza pepo. Pepo likaanza kupiga kelele. Sasa wakati huo anafika, walikuwepo wameshafika mashehe. Wameweka uvumba, wameweka udi, wanapiga roa kibabu, roa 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 kibabu. Pepo linaondoka kwa roa kibabu, alitokaje? Roa kibabu haiondoi mapepo. Wakati yule mama anapiga maombi, lile pepo likachomoka. Sasa ninahamia kwa shehe fulani. Wewe suluhu unatutuliza tu. Tusitoke. Ngoja nikwambie, kwenye kanuni ya kutoa pepo hatubembelezi pepo. Bwana asifiwe. Hauwezi kufika sehemu kasema jamani nakuomba shetani mtoke huyu dada. Ndio maana waga tunaamuru kwa jina la Yesu toka mtoke, kwa unalazimisha. Sema mimi. Sasa unaanza kusema pepo unataka nini? Mimi nataka uninyweshe maji. Chukua unywe. Kunywa. Sasa unataka nini? Nataka 5,000 unampa. Ah, basi ondoka. Usinikaripie nitaondoka na nataka sawa sawa. Ndio kweli. Kweli. Ile pepo likasema ninahamia kwa huyu. Walikuwa ni mashehe watatu na nani anaitwaje? Na mwingine nani? Ambaye anakuwepo kama ustazi mmoja. Wanne. Kwa hiyo likachomoka likaenda kumvamia yule shehe ambaye wao wanaona na nguvu. Pap! Lilipomuingia wote na makanzu yao. Hao watu wakaangalia movie pale. Yule mama akatoka akamwendea akasema kwa jina la Yesu mwachie baba huyu. Pepo likaunguruma likaondoka. Bwana asifiwe sana. Watu wote wakamuuliza, we mama, kumbe ndivyo ulivyo, tulikuwa hatukujui. Kumbe una uwezo huu. Ndugu zangu, kama we ni mwombaji, we sio mtu wa mchezo. Utateswa na mengine lakini sio nguvu za giza. Bwana asifiwe. Ndio maana ukikaa kanisani mwaka mzima, mwaka wa pili, lazima kama ulikuwa na mapepo ya kutoke upate nguvu ya kujiombea ili tushughulikie wengine wanaokuja. Bwana asifiwe. Lakini ukikaa church miaka 5 yote bado unateswa na nguvu za giza bado.
Bado kuna sehemu haijakaa sawa. Unahitaji wa kwanza, wa pili, mwaka wa tatu sasa umeimarika. Hata ukihisi kama unakuja kuvamiwa unaanza kuzambia nguvu za giza au una mamlaka. Yaani mimi kwa mfano kama mimi saa hizi eti nivamiwe nguvu za giza nianze kurusha miguu. Itakuwaje sijui? Hebu tafakari. Mpaka Mungu atasikitika sana. Sasa ndivyo ilivyo hata kwako wewe. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu vifungo vimefunguka. Uko imara. Sema amen. Una uwezo wa kwenda kwenye kikao cha ukoo wakakwambia fanya mila moja mbili. Usipofanya unakufa. Ukamwambia Yesu naye muamini siwezi kufa. Ila kama una nguvu usiseme. Unaondoka siku hiyo hiyo. Unakuta kuna mzee wa mila ana power ya ajabu sana. Hakwambia unasemaje binti? Anakunyoshea kidole, utashangaa dui chini. Umekwisha. Ila kama una nguvu unasema kwa jina la Yesu mimi siwezi kushiriki hivi vitu. Bwana asifiwe. Kuna mtu alishanitangaziaga siku 7 za kufa. Labda nikaombe msamaha, la sivyo atanivimbisha tumbo. Na alikuwa anaogopwa, ni mganga, si mganga uchwara, ni mganga ambaye ana mapepo mashetani. Akilituma tumbo linavimba. Unajua ni kuna ule uchawi mtu anachukua pampu ya basikeli, akijaza upepo vu, ndivyo tumbo linavyoenda vu vu vu. Unakuta mtu tumbo liko hapa. Huo uchawi upo. Ukienda kwake kaomba msamaha kupiga faini, ndo anafungua ile valo. Valo inavyo valo, tumbo linarudi kama lilivyo. Bwana asifiwe sana. Yule mzee akatangaza. Sasa nilikuwa na mzee wa kanisa mmoja, anamfahamu Justin, alifariki jamaa alikuwa anaitwa Ruguma, injinia wa barabara. Mimi namwamini kama ana nguvu, eti anakuja niambia mchungaji, lakini ungeenda kuomba msamaha. Kwa sababu jamaa akivimbishaga, akisema anakuvimbisha tumbo linavimba kweli. Mzee wa kanisa ananiambia hayo mambo hayo. Yaani ameshatishika tayari mwenyewe kwamba jamaa ananivimbisha tumbo. Sikuvimba tumbo, iliendelea kupiga injili mpaka leo niko mzima. Kwa nini? Pepo linapita wapi wakati unaomba? Muda wote unachochea moto. Nza anatuaje kwenye moto? Utakapoona nza ametua, manake moto umeisha kabisa, pamekuwa pabaridi. Nza amepata uhalali wa kuja kutua pale. Sema amina tena. Tuangalie na chache alafu nitakuombea. Kazi kuu ya maombi. Nitakupa tu kazi tatu, ziko nyingi sana, ila nitakupa kazi tatu, nitakutafakarisha kwa maandiko na wewe nenda ukatafakari na Mungu atakusaidia. Kazi ya kwanza, maombi yana uwezo wa kubatilisha mabaya. Yes, maombi yana uwezo wa kubatilisha mabaya, yana uwezo wa kubatilisha mabaya. Kuna mabaya mtu amekutamkia, kuna jambo ulisikia mtu anakuambia baya. Ishu sio kwenda kupambana naye. Ishu ingia kwenye chumba cha siri, ingia mahali pa juu kwenye maombi pasipoonekana. Huyu aliyekutamkia kwamba hutaolewa, huyu aliyekutamkia kwamba hutapata kazi, huyu aliyekutamkia kwamba hutapona, huyu aliyekutamkia kwamba maisha yako hayataendelea, wewe usishindane naye, usijibizane naye wakati, kwa sababu yeye wakati anatamka ana siri yake, anajua. Huenda akutamka katika mapenzi ya kibinadamu, alitamka katika mapenzi ya nguvu za giza. Kwa hiyo yale mambo hayabatilishwi kwa kuanza kurushiana maneno. Wewe nenda kwenye maombi, kwenye magoti. Maombi yanabatilisha yaliyosemwa sirini, yanabatilika hadharani. Sema amen. Ndio maana kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5 mpaka 24, ukisoma mahali pale utaona, ukianzia okay, soma Matendo ya Mitume nzima. Ukianzia pale utaona jinsi ambavyo ni kanisa la kwanza la Kristo walipokamata mitume. Walipowakamata mitume, Biblia inasema wakamchinja nani? Yakobo ndugu yake Yohana. Akiona kwamba imewapendeza Wayahudi, Herode akamshika na Petro. Bahati nzuri ikawa ni siku ambayo hawaruhusiwi kuua, wakamzani, akalindwa katika vikosi vya askari wanne wanne. Watano. Nalo kanisa likamuomba kwa bidii kwa ajili ya Petro. Petro alikuwa ameshaandikiwa kifo na nyaraka zimesainiwa kwamba Petro anakufa. Yawezekana kuna vitu umeandikiwa vibaya, Hayo mambo hayataondoka kwa kunywa mafuta ya upako wala maji ya upako. Hivyo vitu vitabatilika kwa njia ya maombi. Ukiingia kwenye maombi, hata kama ulikuwa umepangiwa kifo kesho, hicho kifo kinabatilika, my friend. Sema amen. Sema amina. Ndio maana unaona mitume, ndio maana nimekwambia maombi ni roho. Hapa mitume tunaona kabla ya hapa hawa mitume walikuwa ni waoga, haijawahi kutokea. Ndio maana Yesu alienda akakuta wamelala. Wakuja omba nami saa moja, walikuwa hawezi kuomba. Lakini hapa Yesu hayupo, ameshaondoka. Ila aliwaachia Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na sura ya pili. Sura ya pili siku ya Pentekoste wamepokea Roho Mtakatifu. Baada ya kupokea Roho Mtakatifu tunaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, baada ya kukutana na madhara wakaona hatuwezi tukaenda kwa mfalme. Yaani ilikuwa ni ngumu kwamba wamwendee Herode. Herode alikuwa ni rais wa nchi, kwamba rais mwachie mtume wetu, ilikuwa ni ngumu. Wakaona njia pekee ya kuyawezesha siyowezekana ni kwa njia nini? Ya maombi. Wakaingia chumba cha siri, wakaanza kuomba kanisani. Biblia inasema nalo kanisa likamuomba Mungu kwa bidii. Maana yake walikuwa wanaomba siku zote, lakini waliona hili la kukamatwa na Petro sio la kawaida, lazima tuombe kwa bidii. Wakashinda kanisani, wakalala kanisani, lakini kwa sababu Mungu njia zake ni za ajabu. Ndio maana nakwambia siku zote, ukiwa unamsubiri Mungu kishaomba, usimsubiri kwa mawazo yako, usiangalie mlango huu hapa. Wewe kaa tu ukijua Mungu anaweza akatokea popote. Sema amen. Ndio maana unaweza kumsubiri pale Mungu akapitia hapo nyuma. Unaweza kumsubiri mbele akapitia huko. Biblia inasema yale maombi Mungu akayasikia, akatuma malaika usiku wa manane. Malaika wakaja wakalivunja gereza, wakakata minyororo ndani ya Petro, wakamvusha katika mlango. Milango ilikuwa inafunguka yenyewe, wakafika ukutani, wakavuka tu Petro. Petro anasema anaona maono au ni kweli? Ni ndoto au ni kweli? Kumbe ilikuwa ni kweli. Petro akatoka chini ya nguvu ya maombi. Mabaya aliyokuwa ameyapanga Herode yakabatilika kupitia maombi. Hata wewe kama ukihitaji kubatilisha mabaya unayoyaona, unayoyahisi, unayotamkiwa, ingia kwenye maombi, batilisha kila ubaya ambao maadui zako walikupangia, na hayo mabaya yatabatilika kwa jina la Yesu. Haleluya. Mimi najua kila mwanadamu ana adui. Adui wa kanisa la kwanza alikuwa ni Herode, na wewe hapo ulipo na adui. Sasa huyo adui yako tunachokosea sisi wana wa Mungu, unataka kupambana na adui kama yeye anavyopambana na wewe. Usipambane naye, wewe pambana naye kwenye maombi. Na ndio maana ukishindana na mtu asiyekujibu, ogopa sana, utakuja kufa siku si nyingi. Wewe unamsema mtu vibaya wala hujawahi kusikia neno lake. Huwezi jua hata kama hana Mungu. Wewe unamsema mabaya, anaenda anachinja mbuzi, anaipa mizimu, anasema hey, mizimu, naomba huyu mtu umshughulikie afe vibaya. Shangaa mtu anakuja kufa vibaya. Kumbe huyu jamaa alikuwa ajibu, alikuwa anaenda chumba cha siri. Sema amina. Watu wa Mungu, niko hapa nikwambie, maombi ni zaidi ya uchawi. Sawa? Fikiria Petro anapita tu ukutani. Huwa sisi kama ni mauzauza fulani. Anapita ukutani, ruru, ruru, yuko nje. Ni zaidi ya mauzauza. Maombi ni zaidi ya uchawi. Kama unajua kuna jambo baya ambalo linakufuata kwenye maisha yako, unaota ndoto mbaya zinaashiria vitu vibaya. Ndio maana sisi kama kanisa, nikishaona jambo baya kwamba shetani kuna mpango anauandaa, ninachokifanya sianzi kusema na mlaumu mtu, hey, wewe nilikuwa no, mimi naingia chumba cha siri nasema nabatilisha kila maovu yoyote shetani anayofanya, nabatilisha kwa jina la Yesu. Unabatilisha, unashangaa tu hali iko shwari. Bwana sifiwe. Na wewe amua kuingia chumba cha siri ubatilishe kila mabaya ambayo shetani ameyapanga kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Wangapi mnanielewa? Lakini utaziona habari za wana wa Mungu kwenye kitabu cha Esther 4 mstari wa 6, mstari wa 16, Esther 4 mstari wa 16. Tunaona hapo wamepangiwa kuuawa wote. Yaani walikuwa wamepangiwa kunyongwa Wayahudi wote wafe. Haman amesaini mkataba wa kuua watu wote. Mordekai mjomba wake Esther aliposikia akaona hii taarifa, hapana, ngoja nimtumie Malkia. Alivyoiona Esther akasema, hapana, nikusanyieni watu, hatutakula wala hatutakunywa kwa siku ngapi? Kwa siku tatu. Sema amen. Wakaenda kubatilisha mabaya.
Wakayabatilisha mabaya, wakaomba wakaomba. Wao hawakuomba kwamba huyu aliyeandika hii barua uawe, ila wao walikuwa wanabatilisha. Kumbe kule kule Mungu akatengeneza njia, ile hukumu ikageuka, ikamgeukia aliyeandika. Badala ya kunyongwa wao, akanyongwa yeye na familia yake na watoto wake na mifugo yake yote, wakafa wakatoweka chini ya uso wa nchi. Sema amina. Na hakuna haja ya kubishana na watu maneno. Mtu anakuambia utakufa vibaya, utakufa mwenyewe. Mnaanza kuchambana, mlikuwa na chambanaji. Sisi michambo yetu ni kwenye maombi. Utakufa vibaya, unamwambia kama ni Mungu utakufa vibaya. Hapo unamwacha tu unaendelea. Kijua unasema Baba, navuruga haya maneno na yarudisha kwa familia yake, na yarudisha kwa watoto wake. Hayatanipata mimi, hayatampata mke wangu, mume wangu, hayatapata watoto wala familia yangu, yatampata yeye na kizazi chake, na yabadilisha kwa jina. Wala hakusikia unachozungumza, atashangaa tu ghafla mtoto wake wa kwanza tu, jamani, Mungu nimemkosea nini? Kumbe alicheza na mlokole ambaye anafanya maombi chumba cha siri. Wangapi mnanielewa? Naongea na mioyo ya watu hapa. Mtu anakutesa kazini, usianze kushindana naye, ingia chumba cha siri. Ngoja nikupe story ya ukweli. Wakati nasoma nikiwa kidato cha 6 nadhani, nimemkumbuka huyu rafiki yangu, nitamtafuta, yuko Mbagala, anaitwa Ndunguru, Chazi Ndunguru. Sisi shule nzima ilikuwa inatujua, ilikuwa inatuita wachungaji. Sasa yule Chazi alikuwa ananiita mimi Elia, yeye anasema mimi ni Elisha bwana, kubebea mkoba. Moto ulikuwa unawaka shule. Na kila mtu alikuwa anajua hawa jamaa vijana hawa ni hatari, wanavuruga. Sasa siku moja tunafanya ibada, vile vikundi vya shule, kuna Kasipeta, kuna Ukwata, kuna Waislamu, kuna inaitwaje ile ya nini ile ya Waislamu inaitwaje ya Waroma ile inaitwaje ya Waroma inaitwaje TYCS. Bwana asifiwe. Tunafanya sasa kipindi hicho mimi nilikuwa natoka Sabasaba naenda kulala Kawe. Kipindi hicho Gwajima yupo Kawe. Si kwa sababu kanisani kwetu hapakuwepo, milango ikifungwa Jumapili inafunguliwa Ijumaa, inafunguliwa Jumatano na Jumapili. Kwa hiyo huwezi kuingia, kuna ulinzi. Kwa hiyo mimi nikawa naenda kusali kwa Gwajima kwa sababu alikuwa uwanjani. Naenda kufanya maombi siku ya Jumatano kuamkia siku ya Alhamisi, ambayo siku ya Alhamisi ni siku ya kipindi cha dini. Naenda naomba mpaka asubuhi, narudi, nakuja najiandaa, nikishajiandaa naenda. Sasa siku nimejiandaa, wakati ninarudi nikapitiwa kwa usingizi fulani. Nikaona maono kwamba watu wengi nimeomba wamelipuka mapepo. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, ukitembea na nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zina uwezo wa kukuheshimisha na zina uwezo wa kukutambulisha wewe ni nani. Hautakiwi ujitambulishe, wacha Mungu akutambulishe kwa jina la Yesu. Sema amina. Na ndio maana sisi Mungu anatutambulisha. Watu wanatoka kila sehemu wanakuja mahali hapa. Mungu anafanyaje? Sio sisi, ni nguvu ya Mungu inatutambulisha. Ni kuna wakati nilikuwa napita hivi sehemu fulani, binti mmoja akaniambia, naugua. Alionyesha kidole mimi, akalipuka mapepo. Sijamuombea, niko tu natembea, upako umejaa. Siku hiyo nikaingia kipindi cha dini, tukapiga makofi makofi, nikaanza kuhubiri, nikasema sasa leo moto unaenda kuwaka. Moto ukawaka, mapepo yakalipuka yanayopita njiani. TYCC pakawaka moto, UKWATA pakawaka moto, kwa yani shule sasa ile ni shule ya jeshi. Haitaki mambo ya dini. Bwana asifiwe. Babu mmoja ni mwaya mmoja anaitwa, tulikuwa tunamuita Babu Ndi. Babu Ndi Mkama. Alikuwa ni hatari yule mzee. Sasa alikuwa ni mshirikina kwa sababu alikuwa hapendi kusikia habari za Yesu. Alikuwa ni mwanajeshi mmoja, alikuwa ni mwalimu wa nidhamu. Sasa mama mmoja mwanajeshi anafanya mle Jitegemeni kuna hospitali. Akatuita akasema, bebeni wenye mapepo leteni huku, maana wakiwaona wanafukuza shule. Yule mama alikuwa anasali kwa Katunzi. Wakawabeba tukawapeleka huko chumbani kwake, ofisini kwake. Anakemea na mimi nakemea, yanatoka yanatoka. Pepo la mwisho wakati wamelibeba likapuruchuka. Huyo wakati Unamfukuza yule mzee akaja mwanajeshi yule Babundia. Sema, hii ndio biashara mnafanya shuleni. Akatupeleka kwa mkuu wa shule, alikuwa anaitwa Mkisi. Alikuwa anaitwa Mkisi. Mkisi ni mtu wa Mbeya. Alikuwa na mchezo yule baba. Alikuwa anapiga fimbo mpaka unatoboka matako. Nakwambia ukweli. Anapiga mpaka mtu unaona damu zinapanda. Hachi. Alikuwa na roho mbaya. Wakatushtaki. Akasema, tena nilikuwa nimeshawasikia hao vijana na watafuta sana hao jamaa. Bwana asifiwe. Kamwambia Ndunguru, tunafukuzwa shule lakini tuingie kwenye maombi. Ikumbuke ilikuwa ni Alhamisi. Kwa hiyo wakasema tutakutana naye Jumatatu shuleni. Amini ofisini kwake. Ofisini kwake kwa sababu ni shule ya jeshi, yeye ndo mwanajeshi ana vyeo pale, amelindwa na MP. Unaingia yaani mpaka uingie kwake ni process ndefu. Tukaingia kwenye maombi. Mimi kwa mawazo yangu nikasema nikifukuzwa nitaanza kuhubiri injili Mbagala, stendi ya 300, nitahubiri Buguruni, nitakuwa napiga injili ya mtaani. Hapo akili ndivyo ninavyoniambia, akili ya kitoto. Ila baadaye nikasema hapana, naingia kwenye maombi. Tukaingia kwenye maombi na Ndunguru. Nikaomba, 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 nikaomba. Nikaomba. Usiku nimelala. Nikaisikia sauti inaniambia hauwezi kufukuzwa shule, wewe ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Jumatatu imefika, tumeenda. Kwa sababu tuliambiwa saa 3, saa 4 wakati wa break nje. Yaani hapo sio kwenda kufanya nini, hapo ni makofi ya kutosha na barua ya kufutwa shule. Ndunguru anaenda anaogopa, nikamwambia wewe kuwa imara, Mungu ameshaniambia. Tukafika pale tukaambiwa, headmaster amefiwa, amesafiri, ameenda Mbeya, amefiwa na shangazi yake aliyemlea. Kwa hiyo kesi ameachiwa Meja Kaponda. Meja Kaponda alikuwa ni makamu mkuu wa shule msaidizi. Bwana asifiwe. Alikuwa baba mnene mnene. Tukafika pale na mwenyewe ni mwanajeshi, ni meja ana cheo kikubwa. Tukafika pale akaambia wanangu, hamjambo, hatujambo. Akasema kesi yenu ameniachia, nitakiwa niwaandikie barua mfukuzwe, lakini mimi najua nitatengeneza mazingira hamtafukuzwa. Bwana asifiwe. Akasema ujue mimi nishawahi kuokoka japokuwa nilianguka. Kwa hiyo najua hali ya kiroho, mkiwa rohoni sana, mkiimba tenzi za rohoni zinavuta uwepo wa Mungu, mapepo yanalipuka. Anazungumza vitu vizuri yule afande. Akamwambia sasa sikilizeni, kuanzia leo msiombee watu. Mkiwa na mnataka kuombea watu, wabebeni mwapeleke nje, kaombeni kanisa kule. Akatuelekeza kanisa. Hatukufukuzwa, maombi yakabatilisha mabaya. Sema amina. Bwana asifiwe. Na kweli nikaenda pale Sabasaba, kuna kanisa la FPCT, nikaomba kibali. Akiwepo mtu ana magonjwa, anamwambia tukitoka shuleni twende. Tunaongozana. Yaani mimi nilikuwa napenda kukemea sana mapepo kwa kweli mpaka leo. Yaani pepo ni dili kabisa. Natamani mapepo yote yachanike, yakusanywe, yaletwe kanisani. Ni dili kwetu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio biashara ya Yesu. Kwa hiyo ninakwenda naye, tunakwenda pale, mlinzi ameshatufahamu, funguo ziko pale, tunafungua tunaingia. Kwa jina la Yesu tunatoa pepo, mtu anaenda. Wengi sana niliwaombea, wengi sana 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 sana. Kwa hiyo nikajifunza maombi yana uwezo wa kubatilisha mabaya. Huyu alipanga mabaya atufute shule kwa sababu tumeombea watoto wamelipuka mapepo, lakini Mungu akaona si tabu, lazima shangazi yake aondoke. Unamwona Mungu alivyo? Halo, muulize mwenzako ni lipi limeshindikana kwako. Mimi ninavyojua hakuna linaloshindikana. Unahitaji roho ya maombi. Sema amina. Ndio maana mimi nasikitika kuona watu hawaombi. Yaani unajua ni kuna watu hapa tofauti na ile mikesha kanisani, ana mkesha binafsi kanisani. Lakini mimi nakumbuka nyakati zetu zile tumeokoka, ukienda kanisani unakuta kanisa limejaa ni vurugu, kila mtu ana kona yake. Mwingine amegeukia kule, mwingine kule, kwa jina, yaani hapaeleweki pale. Kila mtu amechafukwa, anamtafuta Mungu. Siku zote nasema wewe unalala una nini? Unalalia kitanda cha kwenu kina nini kitanda? Kina dhahabu. Una shida chungu nzima, lakini unasinzia kuanzia saa 2, saa 3 mpaka asubuhi, saa 1 ndo unaamka. Alafu unaanza kusema yani mimi nimemuomba sana Mungu, nimemtafuta. Hujamtafuta Mungu, simsingizie Mungu. Hakuna aliyemtafuta Mungu na kumuomba Mungu akashindwa kumjibu. Sema amina. Sema amina. Hizi lazima kauli tuzikatae za kwamba yani unajua mchungaji, nimehangaika. Ni kweli umehangaika, ila hujahangaika katika Bwana.
Ndio maana ukisikia unalishwa konokono unaenda hapa tunagawa ni chumvi ya upako, na huwezi kutoka kwa namna hii. Unahitaji uwe na nguvu binafsi ya maombi. Ukishaona umeombewa vimekataa, ni wakati wa nafasi yako ya kumjua Mungu na kumtafuta Mungu binafsi. Sema mimi. Twende kazi ya pili. Maombi yanamfanya Mungu azungumze, aongee. Ukitaka Mungu aongee na wewe, maombi. Hakuna sehemu pekee Mungu maombi. Kuwa mwana maombi, Mungu atatokea. Ndio maana kitabu kinasema kwenye Matendo ya Mitume 12:13-2, walipokuwa wakimfanyia Mungu ibada, akamwambieni nitengeeni Barnaba na Sauli kwa ajili ya kazi niliyowaitia. Mungu akazungumza. Ukitaka Mungu azungumze kwenye maisha yako, maombi. Bwana asifiwe. Ndio maana watu wengi wanaibiwa kwa sababu unaenda kwa mtumishi kwa mambo ya kiroho, wewe tu ulichokazia ni kuombewa. Unakwenda, mtumishi, naomba unifungue kifungo hiki nimehangaika nacho, nimepita kwa mtume na nabii, nimepita kwa fulani, kwa mchungaji Filipo imeshindikana, nimeenda kwa nani imeshindikana. Ile jamaa nikiangalia naona huyu mtu ana shida huyu. Nakwambia Mungu ananiambia unatakiwa utoe akiba yako yote. Una shilingi ngapi? Nilikuwa na pesa kikundi milioni 1. Bwana hiyo hiyo ameiona. Takiwa ilete kanisani. Bwana asifiwe. Maarifa wala huwezi kuzungumza na Mungu juu kuomba. Unaenda unaibeba kama ilivyo. Pesa inaenda, unadaiwa na kikundi. Kama yule mzee ambaye siku moja nilimsimamisha, alitokaga Tabata anafanyia kazi Ubungo. Haliwa milioni 9,800,000. Hivi unaichezea milioni 9,800,000? Bwana asifiwe. Chanika unanunua kiwanja na unainua nyumba. Ukweli uongo? Sasa ilienda kwa siku hii. Kwanza aliambiwa kuvuka kwa nabii. Nilimsimamisha hapa akashindwa kusimama, akataka kudondoka. Unasema Mungu amesema yeye, ngoja na mimi nikamuombe usiku wa leo. Atasema. Kama na Mungu atakufuata, atakwambia peleka. Iwe ni kwa maono, iwe ni kwa msukumo wa Roho Mtakatifu, utasikia sauti ya Mungu inakusukuma. Ila kwa sababu hatuna uwezo wa kuomba, tukiambiwa kila kitu ni kweli, ndio. Ndio. Yule mzee akakimbia, alileta 800,000 ya kuwaona. Baadaye wale jamaa wana macho ya kipepo ya kuchungulia pesa. Yaani wale jamaa ni kama mwizi. Mwizi akiingia nyumbani kwako, hata kama yeye ulikuwa umezificha uvunguni ataziona. Anazionaje? Ana pepo linalomuongoza, pepo la wizi. Bwana asifiwe. Unajua hata mimi nishawahi kuwa ni mwizi kipindi fulani. Nakwambia ukweli. Kipindi tuko hostel, jamaa mmoja aliletewa, alikuwa anaitwa Fridays, alikuwa ni mchoyo sana. Akaletewa wali na mama yake na mkate. Ujue wali shule ilikuwa ni dili. Wali umeletwa. Sasa mimi nilikuwaga sikai darasani. Mimi nilikuwaga napiga, yani napiga msuli mwenyewe wa kujisomea. Na inajificha kichakani, ni muuni lakini ni muuni ninayesoma. Nilikuwa ni muuni anasoma. Nikaingia kile chumba, kilikuwa ni chumba cha wauni. Mimi nilikuwa muuni lakini nilikuwa sivuti bangi, lakini wale wenzangu wengine walikuwa wakivuta bangi kama watatu. Tukaingia chumbani tukakuta wameshaangalia, wameshatafuta wali umekosa. Wanasikia harufu lakini wali hauonekani. Nakupa story ya kweli. Nikamwambia mnatafuta wali. Nikakaa nikasema utakuwa hapa. Funua tu. Hotpot limejaa. Hapo kunao, hata kunao kunao. Tukaanza kushughulikia, ilikuwa ni pilau. Chan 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 chan. Alafu tukamaliza, ujue wizi ulivyo mbaya, tukaandika tukasema asante Mama Fridays kwa kutupikia wali mtamu. Tukaweka pale tukataza. Alafu wote tukapotea, tukaenda darasani. Kengele ya kutoka shule saa 8:30 imefika. Umetoka paredi, yeye amekimbia jamaa ili aangalie wali wake. Anakuta asante Mama Fridays. Analia, sisi tunaipata tujui chochote. Hey, Bwana asifiwe. Kwa hiyo wizi ni roho. Hata hawa jamaa wa manabii wa uongo wana roho ya wizi ya kunusa pesa. Akikuangalia anajua kabisa nyumbani kwako una pesa, hata kama ni ya mikoba anajua ni ya mikoba. Hata kama ni ya mikoba anajua ni ya mikopo. Kwa yule baba Ya kwake ilikuwa ni milioni 5 sijui. Alafu milioni 4,800,000 ilikuwa ni ya kijana ambaye ni wa kijijini kwao, lakini wanafanya pamoja biashara ya bucha. Huyu kijana anamuuzia mtu bucha, huyu baba ana bucha yake, wako mawasiliano. Kwa hiyo nyumbani amebakiza milioni 9. Nabii alipomwangalia akamwambia, Bwana ananiambia. Yule mzee ana tatizo ambalo lilimuingia toka mwaka 95. Alikuwa tu amelala nje hivi kijijini, akaona kama kivuli kikaja kikaingia ndani yake. Toka kivuli kilipoingia ndani yake mpaka leo anateseka. Anaumwa, yani anaumwa, kuna muda vitu vinamsumbua, haelewi. Akamwambia shetani mwenyewe aliingia ndani yako. Kwa hiyo kama ni shetani, ili ufunguliwe hiyo pesa ulionayo, Mungu ananiambia ulete pesa ya ukombozi. Bwana asifiwe. Sikatai, unaweza ukaleta sadaka ili Mungu akusaidie kwa maelekezo ya kimungu kama amesema. Ila si kusema na mchungaji kwamba ulete 500,000. Mungu anasema na wewe kwa msukumo wako binafsi. Sema amina. Yule jamaa akaileta. Alipoileta milioni 9 ni nyingi kidogo. Akaileta, akaiweka ofisini. Sasa alipokaa ofisini kama dakika moja, ni kama ufahamu wa kibinadamu ukarudi. Akamwambia, naomba mnirudishie pesa zangu. Akamwambia, wewe vipi? Kiendacho kwa mganga? Akasema, pesa yangu. Bodyguard Steve njoo. Bodyguard wakaja, wakatupa nje kule. Yule baba akaona hapa anaenda polisi. Akakimbia akaenda polisi. Alipofika polisi akawaelezea, polisi akamwambia hivi hivi ndio maneno aliyoniambia. Sema akamwambia mzee pole sana umeshapigwa. Tafuta mtu wenye kivuli, tulia kwanza. Ukipumzika urudi nyumbani. Sema amina. Milioni 9 ikafanyaje? Na laki siku moja. Mpaka leo yule mzee kichwa chake ni kama hakiko vizuri. Nilimsimamisha hivi, ni wangapi mnakumbuka? Nilimsimamisha akasema mchungaji naomba nikae. Alishindwa kusema, alikuwa yaani akikumbuka machungu anajisikia kuzimia. Sasa vitu kama hivi wanafanyiwa watu ambao hawana nguvu ya maombi. Mimi naamini wewe unayenisikia leo ukiyazingatia haya, hata kama una shida umeenda kwa nabii akakwambia fanya hivi, utasema ngoja nikamuulize Mungu kwanza. Sema amina. Kuna vitu ambavyo ukiambiwa moja kwa moja unajisikia huyu ni Mungu amesema, si ndio hivyo? Lakini kuna vitu ukiambiwa unasema mbona ninatilia mashaka? Mbona natilia mashaka? Unajua, ngoja nikwambie ndugu yangu, sasa hivi manabii ni hawapo. Sisemi kwamba wapo kabisa, wapo ukweli, lakini 99 ni wa uongo. Siku moja mimi nishawahi kumsikia ni nabii mkubwa sana anahubiri redioni, nikasema ngoja nione, kwa sababu nabii maana yake si jicho la Mungu anaona. Halo, nikampigia simu, unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Mwakanini kutoka Mbeya. Ah, uko Mbeya? Nikamwambia niko Mbeya. Una shida gani? Nikamwambia nafanya kilimo, mambo hayaendi, mambo yamekwisha kabisa. Akaniambia sasa chukua 20,000 hapo, itume haraka haraka, andaa maji na chumvi nivibariki. Akasema alafu Mungu ananionyesha kabisa kwamba wazazi wako walipozikwa pale, wakati wazazi wangu wote wako hai. Nakwambia ukweli. Hiyo ilikuwa 2023 nikiwa Kinyerezi. Namsikiliza redioni nikasema ngoja nione, je, hili jamaa tapeli au ni nabii wa, kumbe ni nabii wa uongo wa kutosha. Nikamkamata nikasema, nikacheka, nikasema kakata simu. Bwana asifiwe. Yesu akusaidie. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Simama kwa miguu yako. Sema naomba unisaidie. Naomba roho ya maombi iwe juu yangu. Nipate nguvu ya kuomba binafsi, ya kushughulika binafsi. Kwa jina la Yesu. Ee Yesu, nipe nguvu yako. Nipe nguvu yako. Nipe nguvu yako. Nipe nguvu yako. Kwa jina la Yesu. Amen. Chukua sadaka yako. Wangapi mmelielewa somo hapo watu wa Mungu? Kaka. Inua juu sadaka yako. Baba, asante kwa jina la Yesu na kushukuru kwa ajili ya watoto wako na wabariki wote ambao wamefika jioni ya leo, na waombea baraka na neema. Naomba Bwana ukawatunze ukawahifadhi.
Kaendelee kuwatetea katika maisha yao, katetee vipato vyao katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja aliyeko mahali hapa, Bwana anaachilia baraka zako kutoka mbinguni ziambatane pamoja naye katika jina la Yesu. Amen. Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa. Asante Baba, asante Bwana, asante na wewe. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa. Asante Baba,